Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Diamond Platnumz, A-list artist wa Bongo Flava tokea Tanzania, of course, na amekuwa akifanya vizuri sana. Ndio msanii namba moja kwa Tanzania na ndio msanii namba moja kwa East Africa. Kwa Afrika najua kuna mjadala mrefu sana nani msanii namba moja, lakini naamini ukitaja wasanii watano wakali Afrika ambao wanafanya vizuri, huwezi kumwacha Diamond Platnumz. Amekuwa na safari ndefu sana tangu ameingia kwenye game for the very first time, ilikuwa ni mwaka 2009, na ni mmoja kati ya wasanii ambao tumewashuhudia kwa macho yetu mawili na masikio yetu mawili na kichwa chetu kimoja, tukimuona namna ambavyo amekuwa akipanda, yani ile progress ya game yake, namna ambavyo alikuwa akienda step by step tumekuwa tukiona. Na Diamond Platnumz of course ametengeneza path tofauti ya muziki wa Bongo Flava, path ambazo wasanii wengi walizitumia nyuma zilikuwa ni path tofauti nyingine kabisa. So Diamond akaja na strategy zake tofauti, na ni path ambazo kuna watu wengi walipendezwa nazo na kuna wengine hawakupendezwa nazo, lakini nadhani yeye pamoja na timu yake kiujumla, timu zote ambazo alifanya nazo kazi, kwa sababu hii timu ambayo yuko nayo sasa hivi sio timu ambayo alianza nayo mwaka 2009. Kwa hiyo timu zote ambazo amekuwa nazo tangu anaanza game ya muziki wa Bongo Flava zimekuwa zikifanya kazi kubwa ama kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hiyo path ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameichagua kuhakikisha kwamba anapenya katika muziki wa Bongo Flava na kutengeneza hela ndefu na kuwa tajiri bilionea the way ambavyo yuko leo, ni path ambayo inafikiwa kwa mafanikio. Sasa moja kati ya strategy zake, moja kati ya path ambazo Diamond alizichagua ni pamoja na kutumia mahusiano yake ya kimapenzi ama mambo yake binafsi kuyatengeneza kuwa biashara. Tunajua amedate wanawake wengi sana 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 sana, tunawafahamu na kuna wengine labda pengine hatuwafahamu, lakini kila mwanamke ambaye Diamond alikuwa akimdate katika safari yake ya muziki amekuwa akimtoa Diamond sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Yani amekuwa ni mahusiano ambayo at the end of the day yanakuwa na faida kwake pamoja na kwa hao wanawake ambao amekuwa akidate nao. Sote tunajua kwamba leo ni Women's Day, ni siku ya kimataifa ya mwanamke, na Diamond pia ametumia nafasi yake kuappreciate wanawake wote ambao wamepita katika maisha yake, hata wale pia ambao walipata nafasi ya kutoka nao kimapenzi ama kudate nao. Hiyo picha ambayo unaiona hapo ameiposti Diamond Platnumz muda sio mrefu kuanzia hivi sasa katika Instagram account yake. Mkono wa kushoto kuna picha dada yake Esma Platnumz, mkono wa kulia kuna picha dada yake mwingine Queen Darleen, katikati kuna picha mama yake na chini kuna picha mtoto wake wa kwanza wa kike ambaye ni Tiffah. Kushoto katikati kuna picha ya Zari the Boss Lady, kulia katikati kuna picha ya Tanasha Donna, mwanamke wake ambaye inavyosemekana lakini ameachana naye kwa sasa, si ndio? Ni relationship yake ya mwisho ambayo pia imefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume anaitwa Naseeb Junior. Na chini kabisa mkono wa kushoto kuna picha ya mrembo A-list wa Bongo anaitwa Hamisa Mobetto, na kulia chini kuna picha ya mrembo mwingine Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Abraham Sepetu. Sawa. Sasa ukijaribu kutazama picha hiyo ambayo Diamond Platnumz ameiposti, utagundua kwamba sehemu kubwa imebebwa na wanawake ambao alikwisha kutoka nao kimapenzi, kwa sababu ukiachana na Esma Platnumz ambaye ni dada yake, ukiachana na Queen Darleen ambaye ni dada yake, ukiachana na mamake mzazi ambaye kwenye Instagram anatumia jina la Mama Dangote, na ukiachana na mtoto wa kwanza wa Diamond wa kike anaitwa Latifa, utagundua kwamba kuna wanawake wengine wanne katika picha hiyo ambayo alishapata nafasi ya kutoka nao kimapenzi. Wa kwanza akiwa ni Wema Sepetu, baada ya Wema Sepetu akaja Zari the Boss Lady, baada ya Zari akaja Hamisa Mobetto. Of course Zari na Hamisa Mobetto walikuwepo kwa wakati mmoja kama unakumbuka fresh, na ilikuwa ni story kubwa sana. Na wa mwisho ni Tanasha Donna, Mkenya huyu ambaye nimetoka kumzungumzia muda sio mrefu. Na Diamond Platnumz baada ya kuweka hiyo picha ameweka caption ndefu na amezungumza kwa nini anawa appreciate hawa wanawake na kwa nini anadhani pengine hawa wanawake kwake ni masuper women. Ameandika, Happy International Women's Day ya leo na idedicate kwa hawa super women wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwaye Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake.
Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili ikufikishe ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni super women wangu, akaweka emoji ya kushukuru. Happy International Women's Day to all the, akaweka hashtag super women in the world, akaweka emoji ya dunia, then chini akaweka hashtag super women, akaweka emoji ya mwanamke. Na ni posti ambayo ndani ya dakika 17 imepata likes 23,181 na comments 2736. Mmoja wapo akiwa ni Queen Darleen, amemjibu kaka yake, ameandika I love you bro, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kama mtu ana kiss, akaweka emoji ya moto, emoji tatu za moto, akaweka emoji ya kushukuru mwishoni. Mwingine ni Esma Platnumz ambaye ni dada yake, anatumia underscore Esma Platnumz, ameandika oh, unanifanya nilie sasa, akaweka emoji ya kama mtu analia hivi. Now, imezua mjadala mrefu na watu wengi wamejadili. Ukijaribu kucheki na hizo comments utagundua hilo, na watu wameanza kujadili sasa wanawake wa Diamond. Wengine sasa wameanza kuuliza mbona fulani hujamweka, mbona fulani hujamweka, mbona fulani hujamweka. Okay, sote tunajua kwamba Diamond amedate na wanawake wengi sana na asingeweza kuwaweka wote katika hiyo picha ama asingeweza kuwa appreciate wote. Lakini nadhani pia hawa ambao wamewaweka katika picha hiyo, nadhani ni wale watu ambao ama ni wale wanawake ambao wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika maisha yake. Mfano Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mwanamke ambaye alianza kudate na Diamond wakati Diamond hajawa Diamond yule ambaye tunamuona leo. Wema Sepetu ni mwanamke ambaye aliriski sana, watu wengi walimshangaa sana kiukweli, kwa sababu by then wakati anaanza kudate na Diamond, Diamond hakuwa mkubwa kivile, na Diamond hakuwa msanii labda pengine ambaye ametengeneza hela nyingi kwenye Bongo Flava, lakini pia Diamond alikuwa anaonekana ni mwanaume wa ajabu hivi ambaye pengine ilikuwa ni ngumu sana kukutana na mwanamke mwenye level ya Wema Sepetu ambaye tayari alikuwa ameshatoka kwenye mashindano ya Miss Tanzania na kushinda hilo taji, kuweza kumpa nafasi msanii ama kijana kama Diamond akaingia katika moyo wake. Kwa hiyo Wema Sepetu ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na ni kama breakthrough yake kwa sababu Diamond sasa alianza kutazama kwa jicho la tofauti baada ya kuonekana kwamba tayari ana date na Wema Sepetu. Lakini pia lugha ambayo Diamond anaitumia sana sasa hivi, anapiga shows za kimataifa, anakwenda mbali, lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo Diamond alikiri hadharani kwamba Wema Sepetu ndo alikuwa mwalimu wake wa kwanza kuanza kumfundisha kuongea Kiingereza, kujiamini katika kuzungumza, kutumia misamiati kadha wa kadha na issue kama hizo. Lakini pia Zari the Boss Lady pia ni mwanamke ambaye amekuwa ni breakthrough kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kutoka Diamond Platnumz ambaye alikuwa msanii wa kawaida tu wa Bongo Flava Tanzania hapa, though Tanzania alikuwa mkubwa sana, lakini kuwa mkubwa zaidi, kufikiria zaidi biashara, kwa sababu alikutana na mwanamke ambaye tayari anajiweza kimaisha, tayari amekuwa na biashara nyingi, biashara kubwa, tayari amekuwa tajiri. Kwa hiyo hiyo ilimpa changamoto ya kutafuta zaidi, kupigana zaidi na ku make sure kwamba anakuwa level sawa na mwanamke wake ama hata zaidi ya mwanamke wake. Of course Zari the Boss Lady Diamond, kuna baadhi ya interview zake amekiri hadharani kwamba alimfungua macho mengi sana ya kibiashara na kutafuta mkwanja zaidi. Sitaki nimtaje Hamisa Mobetto, ameplay part kubwa sana pia kwa Diamond Platnumz, lakini pia sitaki kumtaja Tanasha Donna ambaye pia naye ameplay part kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Ni mwanamke gani wa Diamond ambaye mpaka leo unamkumbuka, labda pengine una wish Diamond arudi kuwa naye ama afunge naye ndoa kabisa, kati ya hao ambao wamewaweka katika hiyo picha ambayo umetoka kuiona hapo? Weka comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, subscribe sasa hivi, bonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni muhimu sana, ni bell notification itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako mara tu tunapokuwa tunapandisha story hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia make sure una like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki, na hii ni Showtime.